Bwana Yesu asifiwe.
Mahali hapa Kivule Christian Center chini ya Mchungaji Benjamin Alphonse Mwalilino tulikuwa na ibada njema.
Na ujumbe wa leo ulikuwa unatembea kwa habari ya umuhimu wa madhabahu,
Aina tatu za madhabahu: madhabahu inayopatikana mbinguni kwa Mungu Baba, madhabahu ambayo ni kanisa, na madhabahu ambayo ni mtu mwenyewe. Na tumejifunza kwamba madhabahu hizi hutenda kazi kwa ushirikiano. Ina maana inaposhindwa kufanya kazi madhabahu moja, basi na nyingine hazitaweza kufanya kazi, hasa pale madhabahu inapovunjika.
kwamba madhabahu kama madhabahu ndio imebeba maisha ya mtu, madhabahu ndio imebeba hatima ya mtu, madhabahu ndio imebeba kila kitu cha mwanadamu katika maisha yake.
Tumejifunza katika madhabahu hizi tatu, madhabahu ambayo inaweza kuvunjika ni madhabahu ambayo inapatikana ndani ya mtu binafsi, na hiyo ndio ambayo huleta madhara na kusababisha kwamba madhabahu ya mbinguni na madhabahu ambayo ni kanisa kutokutenda kazi.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwa ufupi, madhabahu ni maisha ya mtu.
Leo hii tunaweza tukamwona mtu anasema kwamba nimekosa shauku ya ibada. Tunaweza tukamwona mtu anasema kwamba nimekosa shauku ya kutoa, nimekosa shauku ya kuifanya kazi ya Mungu. Tukajiuliza kwamba ni nini sababu, lakini kikubwa inakuwa ni madhabahu iliyomo ndani yake ndiyo ambayo imevunjika, inasababisha kwamba mtu huyo kutokupokea vitu kutoka kwa Mungu na pia kutokupokea vitu ambavyo vinapatikana katika madhabahu ambayo ni kanisa.
Tukajifunza kwa mtumishi wa Mungu Eliya, pale madhabahu ya wana wa Israeli ilipovunjika, mambo yalianza kuwa ya shida, waliishi katika mateso, adha na dhiki.
Lakini aliporudi sasa na kuijenga ile madhabahu, ndipo ambapo Mungu alishuka na akatendea muujiza mkubwa sana uliosababisha Mungu kujulikana kwa taifa zima.
Kwa hiyo ni neno ambalo limebeba mafanikio, limebeba kufunguliwa kwa watu, limebeba kuinuliwa kwa watu, limekuwa neno la baraka kupitia mtumishi wa Mungu Benjamin Alphonse Mwalilino.
Somo zuri sana, somo lenye kujenga, kwa sababu linajenga hatma ya mtu, kwamba maisha ya mtu kwa namna yoyote ile nje ya madhabahu si kitu.
Kwa hiyo ni kusii, tengeneza madhabahu iliyoko ndani yako iliyovunjika. Rudi, tengeneza uhusiano wako mzuri na Mungu, utaanza kuona mpenyo, utaanza kuiona neema, utaanza kuona kibali, mambo yako yaliyoharibika yataanza kurejea tena na kuanza kuwa mazuri.
Nikusihi ndugu yangu, hudhuria madhabahuni, tengeneza madhabahu yako ya ndani, uwe na ushirika na madhabahu kanisa, uwe na ushirika na madhabahu ya mbinguni ili ufanikiwe katika mambo yako.
Endelea mbele, utauona mpenyo na Bwana atakuonekania. Barikiwa sana.